Injili ya kweli haimo. Injili ya kweli haimo. Horikarababababo, wewe milionea, pokea magorofa, hoshindara babobobobobo. Ndio injili wanaoitaka. Mimi ni mchungaji wa taifa.
Taifa gani?
Mchungaji wa taifa ni watu wote. Nikiwa Kenya mchungaji wa taifa.
Hujawahi kuweka wazi taifa lako sahihi.
Mimi ni mchungaji wa taifa. Mataifa yote yananitambua.
Mataifa yote.
Leo niko Tanzania wanatambua ni mchungaji wa taifa. Nikienda Kenya wanatambua hivyo. Mchungaji wa taifa.
Kwamba mchungaji wa taifa kaja.
Ya, popote taifa, sio taifa la nchi nitapo kanyaga miguu yangu ndio mchungaji wa taifa nchi hiyo. Simogopi mtu mimi. Simogopi mtu.
Wengi wanaonaga mahubiri yako kama ni akili yako mwenyewe wala sio Mungu.
Sasa ni wao, je, yana matokeo na matokeo? Watu waambie yana matokeo mahubiri yangu ama haya matokeo?
Bwana, hizo nabii za Komando Mashimo ni akili yake mwenyewe hiyo.
My brother, dunia ya sasa imepoteza mwelekeo wa maadili. Napohubiri injili, nahubiri injili ya kweli. Sina injili ya kumlemba mtu, ya kumfariji mtu.
Unakuta nabii unampanga mtu bwana hivi na hivi, hizi nabii za kupangwa.
Hilo nitakiri. Wako baadhi wanaopanga.
Aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Tumefika hapa tuzungumze. Hii ni baada ya kufungiwa kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi. Nadhani wengi mnafahamu kanisa liko Buza kwa Lulenge la Nabii Kiboko ya Wachawi. Kanisa bwana lilifungiwa nadhani juzi, na siku ya jana kulikuweko na maandamano pale kanisani kwa Nabii Kiboko ya Wachawi. Waumini wa Kiboko ya Wachawi waliandamana pale wakazungumza mambo kadha wa kadha. Nikaona leo nije nizungumze hapa na Nabii Komando Mashimo kwa sababu siku chache ambazo zimepita Komando Mashimo alionekana akiwa mkoani Arusha kwenye huduma ya Kiboko ya Wachawi. Lakini kuna muda tulimuona Komando Mashimo akigawa mafuta ya Kiboko ya Wachawi kwenye mitaa mbalimbali, akizungumza sifa na namna ya kutumia mafuta hayo ya Kiboko ya Wachawi, mafuta ya upako, au sio? Sasa leo tunakwenda kuzungumza kwa sababu kumekuwa na malalamiko si na nini kwamba Mashimo ndio chanzo si na nini cha kufungiwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi, la kwamba si Mashimo ni mtu wa system si na nini. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza ndani ya PTV Tanzania. E bwana Nabii Komando Mashimo, shalom.
Ase, habari ni njema, ninamshukuru Mungu, naendelea vizuri kabisa.
Kiujumla huduma yako inakwendaje mpaka sasa?
Huduma ni nzuri, namshukuru Mungu, nazidi kuona neema yake ikitawala ndani yangu.
Unaona neema ya Bwana inatawala ndani yako.
Inatawala, inafurika kwa kiwango kikubwa kabisa.
Maoni yamekuwa mengi kwamba sasa hivi Komando Mashimo nguvu yako imeyeyuka. Ulianza vizuri lakini sasa hivi nguvu haionekani. Hii imekaaje na unalipi la kuzungumza kuhusu hilo?
Nguvu zangu, mimi sina nguvu, ila Mungu ananitia nguvu na hajawahi kuniondolea nguvu. Ndio maana mambo yanatendeka, mambo yanaendeka, na tunamwona Mungu akifanya kwa ukubwa na kwa mapana.
Kwamba umeacha nabii kama ulivyokuwa unatoa nabii zamani. Sasa hivi hutabiri kuhusu vifo kama zamani.
Sasa kutabiri vifo sio natabiri tu, ni maono ukifunuliwa. Ndio maana wote ambao Mungu alinifunulia kifo cha
Huyo huyo.
mimi sijitumi. Mungu akisema nasema, simwogopi mtu yoyote.
Mungu akituma
Mungu akinituma naenda. Hata leo yake nifunulia asema hili nasema.
funuliwa hata leo.
Hata sasa hivi nasema. Sasa amenituma Mungu, sijitumi mwenyewe. Simwogopi mtu mimi. Simwogopi mtu.
Wengi wanaonaga mahubiri yako kama ni akili yako mwenyewe wala sio Mungu.
Sasa ni wao, je, yana matokeo na matokeo? Watu waambie yana matokeo mahubiri yangu ama haya matokeo?
Bwana, hizo nabii za Komando Mashimo ni akili yake mwenyewe hiyo.
My brother, dunia ya sasa imepoteza mwelekeo wa maadili. Napohubiri injili, nahubiri injili ya kweli. Sina injili ya kumlemba mtu, ya kumfariji mtu. Kama unataka injili isogoshua, nitakuhubiria bila kuangalia nini? Sura. Sasa Mungu wangu ana utaratibu. Akinipa unabii, naomba uhakika, naomba udhibitisho. Akinipa udhibitisho na uachilia, tusubiri matokeo ya unabii,
Kupingwa huko unajitafakari nini?
kwa sababu sinakubalika.
Wananipinga kwa sababu injili ngumu hawana. Maandiko yanasema kwamba yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, maana chakula kilaini ni kwa ajili ya watoto wachanga, chakula kigumu ni kwa watu wazima.
Kwa hiyo unahubiri injili ya kweli.
Ya kweli nahubiri true gospel. Umeelewa? Subiri kwanza, namba moja. Hata nyinyi mnaoniangalia, sikilizeni. Sina sitafute mshirika, sitafute muumini. Umeelewa vizuri? Ninachotafuta kuhubiri injili watu wasikie.
Utafute waumini.
Sasa ni wa nini? Niona wananitosha.
Ulionao?
Wananitosha.
Kanisa lako ulifunga.
Nilifunga mwenyewe, sikufungiwa na mtu kwa sababu ya majira ya Bwana.
Ulifunga kanisa wewe mwenyewe.
Ya, hamna mtu ananifungia kanisa mimi. Umeelewa? Kwa sababu nini? Ya majira ya Bwana. Na mimi sipendeki migogoro maisha yangu yote.
Ulifunga kanisa ukiepuka migogoro.
Sababu kama migogoro ni majira ya Bwana tu. Umeelewa vizuri?
Labda waumini wako wako wapi?
Tunafanya ibada za kila wakati, kila Jumapili.
Sehemu gani?
Tunafanya hapo.
Hapo nyumbani kwako.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una waumini wangapi ambao wanasikiliza mahubiri yako?
Sasa waumini wengi sana.
Kuna jamaa moja ambaye alicomment kwenye Instagram yako akasema kwamba nawashangaa hata watu ambao wanaenda kukaa kabisa pale kumsikiliza mtumishi Komando Mashimo.
Sasa ndio mpumbavu sasa. Kama angewashangaa wale, yeye amfuatilie ukurasa wangu. Umeelewa vizuri? Na maana huyo yani yeye abaki ukurasa wangu afuatilie afa asikae. Huyu jamaa ni mjinga sababu akupambana akili yake. Anawashangaa wanaoka kunisikiliza. Yeye mbona ananisikiliza Instagram?
Manabii muda mwingi mnapingwa sana. Hii inaashiria nini?
Tunapingwa na wavivu wa maono. Na Mungu wangu ni wa wakati. Mungu wangu sio mbea, sio Mungu wa Uswahilini kwamba kila siku ana jambo. Hapana. Mungu wangu ni wa wakati na majira. Kwanza nimefurahi sana.
Umefly.
Nimemwona Ally Kamwe amefunga vilago vyake Yanga.
Ally Kamwe
Na nilimwambia kwamba bwana hajajiuzuru, ni neno la unabii limefanya kazi ndani yake.
amejiuzuru. Ulishatabiri?
Jamani, swali mtukane na Manara.
Walikutukana?
Na nikamwambia Manara, wewe Mungu anaenda kukupiga, akafungiwa.
We.
Ya, na mnajua nabii zangu zote sitabiri chumbani. Natabiri, nikileta vyombo vya habari nazungumza, na baada hapo nakaa pembeni. Kiboko wachawi ni mtu ambaye kusema kweli ana moyo wa dhati kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na Mungu anamtumia kwa viwango vya hali ya juu sana. Vingi sana. Ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee kabisa. Kwa mimi nampongeza kwa utumishi wake uliotukuka. Yes.
Miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kufungiwa kwa huduma yake ni kufundisha ama kutoa mafundisho ambayo yanaleta taharuki kwa jamii. Hebu izungumzie hii.
Ni mafundisho gani ambayo yameleta taharuki? Unahisi wewe mahubiri chonganishi ni yapi?
Kwa mfano Mashimo, ukiambiwa kwamba unalogwa na mama yako mzazi, ukirudi nyumbani utasikiaje?
Mimi kwanza mamangu ni mganga.
Mama yako ni mganga
Subiri sasa. Ya.
wa kienyeji, anapiga ramli.
Kwa kienyeji kabisa. Na maisha yake mimi na maisha yangu ya kiroho. Umepata vizuri? Lakini siwezi kumfanya adui wa maisha yangu sababu sijaona element ambazo anakianta kimimi mamangu akinata kwenye ulimwengu wa roho na mwatu kwenye ulimwengu wa roho.
Eh?
Yeah.
Mama yako akikuataki,
Kwenye ulimwengu wa roho na mimi namwataki. Akiwa kimwili mama yangu. Umeelewa? Mimi ni mtoto wake. Tukiingia kwenye ulimwengu wa roho kama kuna jambo la kunataki mimi na mimi namwataki. Tunapiga vita kwenye ulimwengu wa roho.
mnapigana na mama yako,
Kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwenye ulimwengu wa roho leo unafanya kazi si ile ya mama.
yale manguvu yale,
Ni yale manguvu mengine. Na mimi ndani yangu na nguvu nyingine ya Roho Mtakatifu ambao siwezi kuchukia baba mama kofi pa siwezi. Umeelewa? Kwenye ulimwengu wa roho kuna mapambano ya falme za giza na falme wa nuru. Na nimetokea kwenye familia hizo. Nina ndugu ambao ni waganga.
Ndugu waganga wa kienyeji
Wapo wengi sana. Umeelewa vizuri? Lakini leo siwezi kuonyesha mkono kuwapiga makofi. Kama wao na mambo tofauti kinyume na mimi, na mimi ni mwana wa Mungu, ni mwana wa nuru, lazima niingie kwenye kija ile nafsi tufanye vita ya cha nafsi, sio kupiga mtu mama yako baba yako.
kwenye kiini kule,
Na ndio maana kiboko wachawi wengi hamjamuelewa.
kwamba wengi hawajamuelewa kiboko ya wachawi.
Ya, nasema na bahati mbaya anazungukwa na watu ambao sio sahihi.
Nani sasa? Maana wewe mwenyewe umezungukwa naye, ulisafiri naye.
Mimi ni kama mtumishi wa Mungu, lakini ana watu ambao muda mwingine Wanaomzunguka sio ambao wanampa mawazo ambao sio.
Wakina nani sasa?
Wapo.
Watumishi wenzake ama imekaaje?
Unajua sisi kama watumishi wa Mungu tuna chuki nyingi sana.
Ni kwamba watumishi hamuelewani.
Hatupendani. Mimi sasa mpaka hivi, mimi ni mchungaji wa taifa, mimi sina dini. Na sifungamani na dhehebu lolote.
Ufungamani na dhehebu.
Kabisa, ndio maana simo kwenye vyama. Simo kwenye vyama mbalimbali za mitume na manabii za maso, simo.
Yaani wewe ni wewe tu.
Mimi ni mchungaji wa taifa.
Taifa gani?
Mchungaji wa taifa ni watu wote. Nikiwa Kenya mchungaji wa taifa.
Hujawahi kuweka wazi taifa lako sahihi.
Mimi ni mchungaji wa taifa. Mataifa yote yananitambua.
Mataifa yote.
Leo niko Tanzania wanatambua ni mchungaji wa taifa. Nikienda Kenya wanatambua hivyo. Mchungaji wa taifa.
Kwamba mchungaji wa taifa kaja.
Ya, popote taifa, sio taifa la nchi, nitapo kanyaga miguu yangu ndio mchungaji wa taifa nchi hiyo.
Labda wengi wanakuona Komando Mashimo kama comedian, mtu wa kelele nyingi.
Watajua wenyewe. Lakini Mungu ananibariki kelele hizo. Na watu wanafunguliwa, watu wanaponywa na wanabarikiwa.
Ulivyopata taarifa kwa mara ya kwanza kwamba kanisa la Kiboko ya Wachawi limefungiwa, ulipata mshtuko kiasi gani?
Kwa kweli nilisikitika sana.
Uliumia sana.
Lakini sikuumia kivile kwa sababu ninajua mimi kama nabii, yeye ni mtumishi wa Mungu, naijua vita yake. Nipata vizuri, naijua vita yake. Na bahati mbaya sana, nabii Kiboko wa Wachawi yeye alikajiwekea watu wakisema anawasikiliza, lakini mtu mwingine akisema anachukulia maanani yale maneno ya mtu mwingine.
Yaani kwamba Kiboko ya Wachawi ana watu wake maalumu, wakisema anawasikiliza.
Ya. Maandiko yanasema hivi, ipo njia inaonekana njema mbele za machoni mwa mtu, kumbe inaenda wapi? Potevuni. Mimi narudia tena, Kiboko Wachawi ni mtumishi ambaye hana mfano. Yuko very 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 na ana nguvu, na ana nguvu kweli kweli za Mungu. Ila sasa kwenye Biblia kuna mtu mfalme mmoja alianguka kwa sababu ya mawazo ya watu ambao hawana maono.
Biblia huko.
Kwenye Biblia, mtumishi wa Mungu, kuna watu wamekusudia. Unajua tuondoke kwenye mambo ya kumpa mtu mzigo ambao sio. Nimepata vizuri?
Bwana Mashimo huyo, kuweni naye makini huyo.
Mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mhubiri. Kwa hiyo lazima tushirikiane na watumishi. Ukiniona mchungaji na ambatana na mtumishi fulani, basi nimemuelewa. Na mtumishi wa Mungu akiniomba support, mimi nafanya support. Au akinipa kazi naenda kufanya kazi.
Wewe ulipewa kazi gani na Kiboko ya Wachawi?
Mimi ni Kiboko ache kama mtumishi wa Mungu, na kana pia mchungaji Mashimo sasa yupo, huduma yake bado haijawa sawa, hebu acha atumike pamoja na mimi hapa.
Ulienda kutumika na Kiboko ya Wachawi.
Natumika naye sababu ni mtumishi wa Mungu na nguvu ya Mungu. Na tunashuhudia wanashuhudia mambo mbalimbali. Mzee Poko ameenda pale baada ya wiki moja kutoa tangazo mahubiri kanisani madhabahuni. Akasema hakubaliani na mtume na manabii. Umeelewa vizuri? Na maneno mengine magumu aliyazungumza baba yangu yule. Sasa na baada ya wiki moja hiyo, kesho yake tu wiki hiyo hiyo, na mwana wa Kiboko Wachawi. Nimepata vizuri? Kama huna utuamini mtume na manabii, wewe ni baba yetu. Kwa ndio maana Kiboko cha nimpesa kama baba. Nimepata vizuri? Mimi ni mtumishi, ni mhubiri wa Injili, nimefanya sehemu yangu. Umeelewa? Lakini nataka niombe serikali ipambanue upya, iangalie upya jambo hili.
Unakuta nabii unampanga mtu, bwana hivi na hivi, hizi nabii za kupangwa.
Hilo nitakiri. Wako baadhi wanaopanga, sababu maadili yamemomonyoka.
Maadili.
Injili ya kweli haimo.
Injili ya kweli?
Haimo. Sababu kila mtu ni maandiko. Biblia kitabu cha Ezekiel inasema kwamba mnasema tupe unabii laini laini.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Yapo mengi, kitabu cha Yeremia inasema, Ezekiel anazungumza hiyo swala, wanatamani nini? Tupe unabii laini laini. Au nikusomee? Simu nimeweka wapi?
Tupo hapa na Komando Mashimo, tunazungumza baada ya kanisa la Kiboko ya Wachawi pale Buza kwa Lulenge kufungwa. Naona mambo yanazidi kuwa ni mengi, Maandamano siku ya jana, waumini wa Kiboko ya Wachawi waliandamana pale siku ya jana. Sasa nikaona nije hapa kwa Kiboko Take Two, nikaona nije hapa kwa Nabii Komando Mashimo kwa sababu na yeye alionekana juzi kati akiwa na kiboko ya wachawi pale Arusha. Kwa hiyo huyu ni mtu sahihi kabisa wa kuweza kuzungumza haya mambo ambayo yanaendelea kufungiwa kwa kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi pale Buza. Nadhani wengi mlitamani kupata maneno kutoka kwa Komando Mashimo kuhusu kanisa la Kiboko ya Wachawi, na hapa anakwenda kutusomea neno la Mungu ambalo linazungumzia mambo ya manabii, mambo ya nabii zinavyotolewa. Kwa hiyo twende tusikie hapo Komando Mashimo akisoma hilo neno la Mungu ambalo linahusu mambo ya unabii. Hujaona mtumishi?
Isaya 30 mstari wa 10.
Isaya 30
Mstari wa 10. 30 mstari wa 10 inasema hivi. Kwa tatu anzia tu mstari wa ngapi? 30 mstari wa 10 Isaya. Tuanze mstari wa 9 wa 8. Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichole katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasema uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Kwa hiyo Watanzania wengi wanataka tuhubiri injili kwa kudanganya. Horikara baba bobo, wewe milionea, pokea magorofa, hoshindara baba bobo bobo. Ndio injili wanaoitaka.
ndio injili wanayoitaka.
Full stop.